Nafikiri hata wewe unanihoji wakati umefunga mdomo.
Athari kubwa tunaoipata bwana braza, hili ni eneo letu la kazi, tunashinda hapa kila siku.
Wateja bodaboda nao wanakimbia, wanasema hapa kuna nuka.
Unashindwa kufanya biashara vizuri na unashindwa kuenjoy alichokifuata katika biashara yako.
Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini alishazindua utaratibu wa usafi.
Takiwa kifanyike ni kwamba TANROADS wanatakiwa watafute warekebishe mtaro.
Mzigo unanuka hapa, tunaweza tukapata magonjwa ya mlipuko na hali yenyewe ya kiuchumi ni mbaya sasa hivi.
Sasa abiria anashindwa kupata na bei, anashuka kwenye gari tafikiri ni mwanariadha.
Anashindwa kufanya kazi. Hata watu wanaosafiri na mabasi hapa wanakuja wanafunika midomo.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Ngulelo, ni kwenye kata ya Baraa, barabara ya kuelekea Moshi Arusha. Eneo hili ukifika lazima ulazimike kuziba harufu kutokana na maji ambayo yametuama kwa siku nyingi katika eneo hili. Na kwa mujibu wa wananchi ambao wanafanya biashara zao hapa, wakiwemo madereva bodaboda, bajaji, lakini vile vile wauza chakula, wamesema kwamba maji haya, mtaro uliotengenezwa pembezoni mwa barabara hii hayatoi fursa kwa maji hayo kutembea, hivyo yamefanya maji hayo kutuama, ambayo ni maji ya mvua. Sasa hivi ni miezi sasa inakwenda, ukipita eneo hili unalazimika kuziba pua, na kama ambavyo amezungumza hapa, sasa hivi serikali kupitia mkuu wa mkoa anahamasisha zaidi viongozi mbalimbali wakiwemo wenye viti kuhamasisha masuala mbalimbali ya usafi, lakini eneo hili limekuwa ni chafu zaidi, na tatizo sio wao kufanya usafi, bali ni eneo hilo ambalo limetengenezwa la maji yaliyotuama kwa muda mrefu.
Hapa ni maeneo ya Ngulelo Stand kama inavyoonekana katika mtaro huu wa maji umekuwa ni kero kwetu kwa muda mrefu. Ukitazama kama unavyoonekana hapo, ni maji yaliyotuama ya mvua, yamekosa mwelekeo kabisa, hayana mwelekeo maji yametuama ni zaidi ya miezi miwili yamekaa hapa, lakini katika hii miezi miwili yamebadilika mpaka na rangi. Tumekuwa na kero kubwa hata wasafiri wanaopaki katika maeneo haya, wanauza vyakula katika maeneo haya, wanaofanya kazi katika maeneo haya ambao ni bodaboda. Tumekuwa ni kero kwetu kwa sababu ya harufu ni kali kama inavyosikika. Nafikiri hata wewe unanihoji wakati umefunga mdomo unaonekana. Sasa mheshimiwa, hii ndo kero yetu kubwa. Tulikuwa tunaomba serikali iangalie namna gani bora kutusaidia, hususani kwenye kuondoa tu hata ya maji ikiwezekana kwanza, lakini baada ya kuondolewa waangalie namna gani ya kufanya hata kuwe na mwelekeo mzuri wa maji kwa siku nyingine asituame kama yanavyotoa hapa sasa hivi. Asante sana mheshimiwa.
Kwa majina yangu naitwa Faraja Elfas, ni mkazi wa eneo hili tulilopo hapa. Athari kubwa tunaoipata bwana braza, hili ni eneo letu la kazi, tunashinda hapa kila siku. Alafu pia ni mazingira ambayo yanashirikisha wasafiri kusubiria mabasi eneo hili, na pia watu wanaokuwa wanahitaji huduma za chakula, pia kuna sehemu hapa watu wanakula. Alafu ukijaribu kuangalia watu wanakula sehemu ambapo kuna harufu kali sana, watu badala watu washibe chakula wanavimbiwa harufu. Ukijaribu kuangalia braza, eneo hili hapa, tunadhani miundombinu ndio imekaa vibaya, kwa sababu maji yanajaa hapa kipindi cha mvua, alafu hayaishi wala hayakauki. Kwa hiyo harufu iliyoko braza hapa ni kubwa sana, yaani harufu inahama kutoka upande wa kwanza wa barabara kwenda upande wa pili. Kwa hiyo watu wote tunaofanya kazi mtaa huu inatupa changamoto sana. Kikubwa sisi tulikuwa tunaomba serikali ifike hapa ije ikague huu mtaro, waangalie ni jinsi gani wanaweza kuboresha huu mtaro kuelekea upande wa kulia, maji yaelekee kwenye mtaro uliokuwa umetengenezwa kwa sababu ya maji kusafiri.
Samuel Raymond. Kweli hapa Ngulelo kero yetu ni kubwa, ni hii mtaro hapa. Hii mtaro hapa imekuwa shida, ndio maana hata nimevaa barakoa. Muda mwingine tunakosa hata kupata wateja, maana wanakimbia, hata wafanyabiashara hapa wanauza chakula wanateseka. Miundombinu nahisi imekuwa kama ni mibovu vile, kwa sababu haya maji hayatembei kabisa. Na kuna hususan kuna swala lingine tena zito kubwa sana la zaidi hapa, ni stendi kubwa ya mabasi. Watu wanapandia mabasi hapa, lakini huduma ni hafifu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu hata hakuna hata choo ya kujisaidia. Sometimes Unakuta abiria wanataka huduma wanashindwa. Lakini akienda sehemu anakamatwa, anaambiwa hakuna dustbin ya kuweka uchafu, mtaro kama huu unavotoa harufu, tena ni harufu kali na sehemu ambayo watu wanatakiwa wapate huduma ya muhimu zaidi. Kwa hiyo hii kitu ni kero zaidi. Sina maneno mengi ya kuongea, lakini naomba serikali itusaidie kutatua hili swala, kwa sababu sasa haya maji hayatembei, yamesimama hapa muda mrefu sana, inatoa harufu kali. Watu wanataka huduma ya chakula, lakini wakishasikia hiyo harufu wanakimbia, wanaondoka na njaa, wanaona bwana tuishie zetu, sababu hii mambo imeshakuwa mbaya. Kuna shida gani hapa baba? Kuna mzogo, kumbe ni maji tu hii. Na hii miundombinu haijaboreshwa sahihi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo sina maneno mengi sana zaidi, na nakiomba serikali tusaidie, waangalie tutafanyaje hapa hili swala.
Hii ni mbaya kwa sababu watu sisi ni wakazi wa hapa, tunafanya biashara hapa, watu wanakerekwa na hii harufu kwa sababu hata pia inapunguza ujio wa wateja kulingana na harufu iliyoko hapa. Of course ni mbaya sana kwa sababu maji yamesimama kwa muda mrefu, yametuama kwa muda mrefu na kubali kusogea kabisa. Yaani mteja akija huwa anauliza ni kwa nini pana harufu mbaya, ila kwa sababu panaonekana na huwa ni wakazi wa hapa, wanaelewa kwamba ni harufu kutokana na hayo maji yaliyoko hapo. Biashara zinaathirika kwa sababu unavyoelewa katika biashara haihitaji mtu, yani mtu anahitaji kukaa kwenye biashara yako akiwa amerelax na akiwa ameridhika. Sasa lakini sasa akija, hizi ni changamoto, akikuta harufu kama hizi anashindwa kufanya biashara, unashindwa kufanya biashara vizuri na anashindwa kuenjoy alichokifuata katika biashara yako.
Kwa jina naitwa Godilizen Everest Mungure. Kikweli hapa kwenye kijiwe hiki cha bodaboda kunapatwa na tatizo kubwa na adhara kubwa, harufu kila wakati. Tunafikiria hata serikali inawapa kandarasi kazi, lakini kwa hii kazi wanayofanya hapa muda mwingine inakuwa sio, maji yanasimama kwa muda mrefu sana, alafu kizingizio anakuja kusema kwamba kuna watu wanamwaga maji. Kiukweli kwa maji haya unayoona hapa hamna maji ambayo yamemwagwa, maji mengi ni ya mvua. Muda mwingine unakuta wanaacha takataka hapa muda mrefu inakaa zaidi hata wiki mbili, wakija wanasema kwamba utaratibu huo wa kubeba manispaa hamna. Lakini nikiwa na kumbukumbu, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini alishazindua utaratibu wa usafi na akasema vijiwe vyote watakuwepo watu wa usafi. Na pongezi sana kwa wao wa barabarani, usafi wa barabarani kiukweli wanafagia kila wakati, lakini kama serikali ingeangalia tu upande huu hapa Ngulelo na kufanya utaratibu kwa wakandarasi wanapewa kazi ili kupiga mitaro vizuri. Hayo ndio ya kwangu tu mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Paulo Limo, ni mmiliki wa kibanda cha chips hapa. Hili tatizo nishaliona mapema, nikajulisha watu wa afya, mambo ya afya, wakaja akakagua, wakapiga simu TANROADS, wakaja nao wakaangalia, akasema wanakwenda watarudi kuja kuangalia hii hali watairekebisha vipi. Hawakurudi tena mpaka sasa hivi. Kibiashara inaathirika kwa sababu hii harufu kwa mteja ni kwamba kidogo inampa kero. Ami wateja wangu wengi ni wateja wao ambao ni wa mabasi ambao wanapitia kuchukua na kuondoka. Kinachotakiwa kifanyike ni kwamba TANROADS wanatakiwa watafute warekebishe huu mtaro. Ni kweli walishafika watu wa afya wakaangalia mazingira, wakapiga simu TANROADS, wakaja nao wakaangalia hii hali. Maana mvua ikinyesha, hii mvua ni masika ya mwaka huu. Angalia huu ni mwezi wa 7, bado yale maji ya mwezi wa 3 wa 4 yako hapo. Sasa maji yanavyozidi kukaa mahali pamoja yanakuwa maji taka.
Harufu ambayo inatukabili hapa kijiweni, tunaweza hata tukapata magonjwa ya kushinikiza, magonjwa ya zinaa. Hapa mzee, hapa utusaidie tu tupate hata uongozi ukae vizuri, tupate hata vitendea kazi, si yenyewe tunaweza tukasaidiana. Baba, kwani nanuka? Mbona unajinusa? Mzigo unanuka huu. Mzigo unanuka hapa, tunaweza tukapata magonjwa ya mlipuko na hali yenyewe ya kiuchumi ni mbaya sasa hivi. Baba, we usikie harufu? Unasikia? Na usikie vizuri. Hapa maradhi tunaweza tukapata magonjwa ya mlipuko. Baba, tusaidie bwana kusaga. Baba, magonjwa yanahusiana eti mzee. Ikitokea magonjwa ni ya mlipuko. Baba, tusaidie. Tusaidie bana. Na nasikia we ni mtumishi wa Mungu. Juzi umesimama juzi kanisani pale mbinguni pale, heaven on earth, ukakiri utatubeba. Baba, tutoe kwenye haya basi. Na unao mama yako ambao ni unao mama yako ni mjane na umefiwa. Juzi mmetoa shukrani. Nilikuwa eti wakati unasimama. Nilikuwepo wakati unasimama. Kama umemsaidia ule mama, baba tuondoe kwenye hili. Na tunataka tugawanyike pale. Juzi tulisafisha hapa. Muona hapa ni pasafi.
Tusaidie hata wengine tugawanyike hivi huku ili tugawane gawane hii unga wa watoto. Baba, tusaidie bana, unaitwa eti Saga, ule bibi anakuita Saga, sio kusaga, tusaidie. Hapa yenyewe naongea kwa shida. Naongea kwa shida kwa sababu nimeshazoea hali ngumu.
Naitwa Derek. Bado hapa Ngulelo. Ofisini kwangu hivi ni pale hivi. Nimekuja bwana kutoa kauli bana kuhusu haya maji hapa. Haya maji yanatukwamisha kwa vitu vingi sana. Nakuta abiria anataka anashuka kwenye ice. Unamuita ili muongee kwa sababu abiria akishuka kwenye gari lazima muongee naye kwanza mpatane na nini bei. Sasa abiria anashindwa kupatana bei. Anashuka kwenye gari tafiri ni mwanariadha. Yaani ni kama anashuka anaunganisha nzima. Hata kama muongee anakuambia saa nyingine njoo tuongee tukutane pale mbele, tuongee pale mbele. Anashindwa kusema hata ile eneo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haya maji. Haya maji ni machafu, yananuka mno. Hayafai hata kueleza. Nasikia harufu yenyewe unaisikia mwenyewe mjomba wangu. Ni mbaya kweli mzee. Atufanyie hata maelekezo moja ya maji yenyewe asogee style aminifu. Mzee.
Teseka. Harufu iliyoko hapa ni harufu kubwa. Eneo hili ni eneo la Ngulelo, tena ni eneo la manispaa, lakini tunashangaa kwamba harufu hii inasababishwa na nini? Ni kwa sababu hapa kuna mtaro ambao haupeleki maji. Maji yanasimama, haya maji ni machafu, ni maji yanayonuka. Kwa kweli mazingira haya ni magumu. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa kweli itusaidie. Manispaa itusaidie kuja kuondoa haya maji, kuja kuyanyonya haya maji, maana haya maji ni machafu sana. Kwa kweli tunahitaji serikali ya mama yetu Mama Samia waje kutusaidia hili swala. Kwa kweli. Kwa sababu kufanya kazi. Hata watu wanaosafiri na mabasi hapa wanakuja wanafunika midomo. Na hapa Ngulelo ni kituo kizuri. Ni eneo ambalo linatakiwa kuwa safi zaidi, linatakiwa kuwa mfano, maana kwanza ni eneo la barabarani. Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji huo msaada. Sisi wenyewe bodaboda tumeshatengenezaga mfumo kwamba tukishafika kwenye eneo letu lazima tufanye usafi. Na ndio maana unaona mazingira hapa mbele ni masafi, lakini kule tumeshindwa kufanya usafi kwa sababu kule inahitaji msaada wa lile gari la kuvuta yale maji, kwa sababu yale maji hayatembei. Miundombinu ilitengenezwa vibaya, kwa sababu hapa maji yanakuwa hayatiririki kwenda kwenye mtaro mkuu, maji yanabaki hapo hapo. Kwa hiyo maji yanatengeneza kipindupindu. Kama hapa sasa hivi ni kama tunaendelea kumwomba Mungu atusaidie tusije tukapatwa na magonjwa ya kipindupindu. Kwa hiyo kwa kweli mheshimiwa, hebu tufikishie hilo kwa viongozi wetu.